Ya, ni kweli nimeondoka Twanga Pepeta. Hivyo yani, kwa hiyo sasa hivi nipo na mambo yangu mwenyewe mwenyewe, sio. Sasa hivi na mwezi mmoja nimeondoka Twanga Pepeta. Mimi bwana kwenye bendi ya Twanga Pepeta kwa awamu hii hapa nilirudishwa na mashabiki. Kwa hiyo hata makubaliano ambayo nilifanya na mashabiki ambao ni my brother anaitwa kakangu anaitwa Lameki, yeye ndo tuseme kanirudisha mimi kwenye bendi. Kwa hiyo mwisho wa siku pia nimeona kwamba nilivyokuwa nadhania kumbe sivyo hivyo. Basi nikamfuata nikamwambia brother, bwana ndio nimerudi bendi, lakini kwamba nilichokuwa nafikiria kwamba bendi zamani nilivyoiacha kipindi cha nyuma miaka 8 9 nyuma ilikuwa hivi, lakini sasa hivi sivyo vile ambavyo nilivyoiacha. Naona kama vile tunakwenda lakini kama hatuendi, yani shagala bagala zimekuwa nyingi. Kwa hiyo nikaona nikuite brother yangu kwamba bwana, mimi naona tu bora nijiengue nikae zangu pembeni niweze kuendelea na mambo yangu mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Ni kwamba mimi nilivyokuwa nimeona mambo hayaendi, mwisho wa siku kama mwanamuziki ama msanii, ili ubaki kwenye thamani yako unatakiwa ufanye kazi. Namaanisha kazi yako ya kama muziki, kama msanii wa muziki unatakiwa ufanye muziki. Kwa hiyo sasa tumekaa Twanga Pepeta takriban miaka 2, bendi haitoi nyimbo, haitoi video, haifanyi chochote. Kwa hiyo mimi kama mimi nikaona hapa ili ndio kama ni shimo, yani kwamba napotea kisanii. Kwa hiyo nikaona kwamba mimi kama mimi kuna haja hapa kuchukua hatua za mimi kama mimi niweze kuondokana na hiki ambacho ninachokiona kwenye akili yangu na macho yangu. Ndio nikaona kwamba niondoke. Na siku ambayo na tuseme kama tunaongea na mkurugenzi wangu wa zamani mamangu Asha Baraka, tumeongea, ilikuwa Buriaga. Basi hivyo yani. Mimi nafanya bendi, lakini mimi kama mimi pia ni solo artist, kwa sababu hizo siku za nyuma pia niliweza kutoa nyimbo zangu, nilisimama kama solo artist. Kuna nyimbo nimefanya na kina TID, nimefanya na Banana Zorro, nimefanya na Christian Bella, nimefanya na ndugu zangu Jose Mara, Kalala Junior kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo mimi nitasimama kama solo artist, nitasimama pia na bendi. Bendi Mapacha Watatu. Kwa sababu wengine wanaanza kushangaa, vipi tena Mapacha Watatu, au wakajiuliza kwamba kwa nini inakuwa Mapacha Watatu. Ni kwamba jina la Mapacha Watatu ni jina la kwangu mimi hapa, jina la Jose Mara, jina la Kalala Junior. Tulivyokaa BASATA kwenye kikao chetu cha mwisho kwamba yoyote kati yetu sisi watatu yuko huru kuweza kulitumia jina la Mapacha Watatu. Mimi nilivyoondoka kwenye bendi ya Mapacha Watatu, swaibangu Jose Mara akabadilisha jina la bendi yake akaita Mapacha Music Band. Mimi sasa hivi nimeamua kurudi, nimeona niite Mapacha Watatu Original. Ni kwamba kama hivi hapa ninavyoongea niko studio, Mungu akipenda next week kuna kazi, kuna ngoma nitaiachia. Kwa hiyo mashabiki waweze kunisupport, yani kwa sababu kikubwa zaidi ni support kutoka kwenu mashabiki. Kwa hiyo nawapenda sana, tuwe pamoja kuweza kuendeleza gurudumu hili hapa la muziki wetu wa dansi. Na kuna wasanii wengine vile pia wanalalamika kwamba media hazipigi muziki wa dansi, na sisi wenyewe pia wana muziki wa dansi tumelala, kwa sababu unaweza ukaangalia bwana, mara ya mwisho bendi lini kutoa nyimbo, unaweza ukaambia labda mwaka mmoja nyuma. Kwa hiyo kama media wanachoka nao kupiga nyimbo zile zile kila siku. Kwa hiyo ili na sisi tuweze kusikika, tuweze kazi zetu zionekane, basi tuweze kutoa nyimbo kwa wakati, labda kwa mwaka unatoa nyimbo 3, nyimbo 2 hivyo, lakini usikae miaka miwili mwaka utoe nyimbo, utapotea.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.